Ambacho kimezungumzwa pale, tulikuambia uwakilishi wa vilabu ulikuwepo pia, lakini kwa upande wa Simba, meneja mashindano wa klabu hiyo Hamisi Kisiwa alikuwa ni mmoja kati ya waliohudhuria pale. Yeye pia akasema pia wanakwenda katika mchezo huo, lakini hawaendi na matokeo yao, wanakwenda wakijua ni mchezo mgumu na matokeo watayakuta pale kwa namna ambavyo timu zitacheza zaidi. Huyu hapa mwenye meneja wa mashindano wa klabu ya soka ya Simba Hamisi Kisiwa.
Niseme Simba is also proud again, is proud again kusema kwamba inamleta tena president. Maanake the other time tulimleta president katika mechi na Kagera tulipobeba ubingwa. This time tunamleta president katika kumpiga mtu. Simba is very proud about it. Lakini niseme kwamba kesho kutwa tunaingia katika dabi. Michezo ya dabi ina mambo yake dunia nzima, si Tanzania, dunia nzima. Kwa hiyo mchezo wa dabi lolote inaweza ikatokea. Lakini niseme kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada na timu ilivyo, I'm sure matokeo mazuri yatakuwa upande kwa wale wanaovaa nyekundu. Na wanaovaa nyekundu wote mnawajua. I'm sure itakuwa hivyo, lakini dabi ina mambo yake. Lakini niseme lingine kwamba Simba haitokuja na matokeo ya mchezo wa tarehe 8 mfukoni. Never. Hatuji na matokeo mfukoni. Matokeo tutayaona hapo. Kama yalitokea nini nini, matokeo tutakuja nayo, hatuji nayo mfukoni. Tutacheza mpira. Mpira ndio utadetermine matokeo ya mchezo.
Mpira ama mchezo ndio ambao utaamua matokeo ya mchezo. Hicho ndicho ambacho kwa ukubwa wake kimeweza kujadiliwa hapa. Edgar, tumemsikia Yusuf Singo akizungumzia namna ambavyo wanataka kuweka utaratibu mzuri hususan VVIP, ambao mara nyingi tumeona kumekuwa kuna mshike mshike, waliopewa mwaliko wakifika uwanjani wanakuta tayari pameshajaa. Nani amekaa pale wakati mialiko inaeleweka ni idadi ya watu kiasi gani, na hivyo wametaja namna ambavyo wanataka kuweka utaratibu na uwe ni mchezo wa kuvutia. Unafikiri hili linaweza liwezekana?
Ka utaratibu kwa kushirikiana na Yanga,
Yes, kwa maana ya vilabu
kwa sababu Yanga ndo wenye mechi yao.
wenye mchezo
Yes, wizara wanabakia pale of course, kwa ajili ya kusimamia taratibu zote, kwa maana kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao, kuona mambo yanakwenda kama yalivyopangwa, lakini kama wamiliki wa uwanja nafikiri kwa kushirikiana sasa na mwenyeji wa mchezo huo ambao ni Yanga, na bahati nzuri yes, na bila kusahau bodi ya ligi.
Kama wamiliki wa uwanja pia wa mchezo huo na shirikisho pia, bila kusahau bodi ya ligi
Bahati nzuri kwa Yanga, ukimwona Nugaz basi ujue ni imesimama Yanga.
Yanga.
Umeona bwana, nafikiri yeye kwa upande wake atatupa kile ambacho wao kama Yanga wamejiandaa kuelekea katika mchezo huo. Lakini ni jambo jema kwa sababu tulishai kupiga kelele sana hapa namna ambavyo watu ambao hawastahili kukaa eneo la VVIP lakini utawakuta VVIP, aidha kwa sababu ya kujuana, ushikaji ama kujiona wao labda ndo wenye nchi. Umeona bwana, kwa hiyo kulikuwa kuna namna nyingi sana kuifanya lile eneo lisiwe tena eneo la burudani, lisiwe tena eneo la watu maalum, kwa sababu leo hii nafikiri hata wizara wamechip in, nimewaelewa, kwa sababu anapokuja Ahmad Ahmad kama rais wa CAF, maana unazungumzia ni ugeni mzito sana.
Mzito sana kwenye soka.
So ugeni mdogo. Kwa hiyo wao kusema kwamba wauze eneo hilo, nafikiri mantiki ni kutengeneza atmosphere ambayo ni sahihi na ni muhimu katika eneo la VVIP. Lakini haishii hapo. Nafikiri kwa mechi kama ya dabi kuna maeneo mengi sana ya kuangalia. Structure ya kuingia uwanjani, nafikiri pia watu lazima waelekezwe.
Imezungumzwa. Mfano mchezo uliopita tuliona changamoto kubwa ilikuwa ni namna ya uingiaji.
Msongamano.
Mwenye tiketi ya VIPA alikuwa analazimishwa apite kwenye geti ambalo mwenye tiketi ya 7,000 pia anapita. Kwa hiyo sasa mtu anasema, mimi nanuaje tiketi ya VVIP 15,000 20,000 alafu napita kwenye geti, uspesho wangu uko wapi? Nafikiri pia wamesema watakuwa wana mageti, litakuwepo geti maalum kwa wale watu wa VIP hizo zingine. Kama nilivyokuambia pale awali kwamba
Uingiaji wa watu wengine, kwa sababu isishie tu kwamba wanazungumza hivyo. Tunajua uwanja wa Taifa ni mpana sana, una mageti mengi sana. Haya mageti ambayo tumekuwa tukiyazungumzia muda mrefu sana, kule upande wa Wasibu, huku upande wa Duse, barriers zimekaaje? Nafikiri wakati mwingine labda kwa ushauri, kwa wakati mwingine mechi kubwa yenye tension kama hii haishii tu kwenye kuzungumza, lakini pia hata kuonesha kwa ajili ya michoro.
michoro
Yes. Umenipata vizuri sana. Michoro kwamba bwana wewe unaitoka kabla kwa mtu ambaye anaingia kwa mara ya kwanza, hajui structure ya uwanja wa Taifa uko vipi, amekata tiketi yake, anaingiaje uwanja wa Taifa?
Anakuwa yupo comfortable katika hali gani kuweza kuingia akatazama mechi akatoka vile vile kwa usahihi zaidi.
Labda kwa wewe mtu ambaye unatoka maeneo ya Mbagala utatumia geti hili, wewe unatoka maeneo ya Kinondoni geti lako sahihi ni hili, na utaratibu uko vipi? Lakini uzuri ni kwamba tupo na Antonio Nugaz kama nilivyokujuza pale awali, na yuko hapa. Nugaz, mchezo ni wa kwenu wa Yanga, tuanzie hapo. Tumesikia wizara pamoja na bodi ya ligi na watu wengine wametaja maeneo ambayo wanayafanyia kazi ambayo mara nyingi yamekuwa sugu. Lakini kama nyewe wamiliki wa mchezo huo na nyie mnahakikisha vipi kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na wale ambao wanakuja pale kama wateja, kama mashabiki wa Yanga hawapati tabu?
Asante sana Mkazuzu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa kuweza kukutana kwenye Sports Extra ya Clouds FM tokea niwe Young Africans as afisa mhamasishaji na msemaji wa Yanga. Nashukuru sana hilo, na nimeona, nimeingia kwenye mfumo, nimeuona mpira, nimeona yaliyo ndani ya mpira. Tofauti na sisi huko ukiplan kitu saa 7, saa 7:30 unakifanya. Kule kuna process, huyu waseme, yule amue, huyu atake. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo tumekwenda kujifunza na tutaendelea kujifunza kadri siku zinavyokwenda. Lakini mchezo namna ambavyo umepangwa, kulikuwa na kikao leo. Kwa hiyo katibu mkuu Dr.
Okay.
David Ruhago akishirikiana na Thabit Kandoro na Dismas Stein walikuwa ni sehemu ya kwenda kwenye hicho kikao.
Kikao.
Lakini ilivyoridhiwa na kukubaliwa ni kwamba kutakuwa na specific number ya wahusika. Mfano club mnapewa sisi idadi 26.
Idadi ya watu fulani.
As mfano Simba Sports Club wao wanapewa 16. Umeelewa vizuri eh? Kwa ule umuhimu, na siti zitakuwa na number with the name, kwamba jina na namba.
Kwa hiyo ni VVIP hiyo.
Umeshanielewa hiyo VVIP.
VVIP hiyo.
Kwa hiyo bana Antonio Nugaz, afu utaona na cheo chako na kiti chako, unakaribishwa na biskuti, unakaribishwa na sambusa, unakaribishwa na juisi baridi na maji.
Okay.
Hiyo ndo tutakavyokuwa tunafanya. Safari hii imebadilika kidogo na imekuwa zile changamoto ni mchezo uliopita dhidi ya wenzetu. Ilikuwa unafika nafasi hakuna, unamkuta mtu kaja na watoto wake wanne kawaweka kwenye VVIP. Unajiuliza hawa wote wana mialiko. Kwa hiyo hizo changamoto zilikuwepo. Kwa hiyo nadhani solution ni hiyo kwamba unakwenda kwenye seat number with name, kwamba Edgar Kibwana seat number 16 upande wa kushoto, huko ukimwangalia Ahmed Ahmed juu yako.
Ndio. Ndio.
Kwa unajua kabisa mimi kweli ni mwaliko kweli. Sasa wewe unafika sehemu ambao unakuta wewe ndio mwenye nacho, alafu unaambiwa ukae kwenye nini inaitwaje zile ngazi au usimame.
Kwenye ngazi.
That's not fair.
Sema mmetisha micheno nyumbani, Ahmed Ahmad yuko juu.
Na sio Ahmed Ahmed peke yake. Surprise itakuwepo.
Eh?
In case you don't know, inshallah.
Acha bwana.
Kwa sababu chuma sikinatua Nairobi. Huenda chuma kikaja. Kwa mchezo nini?
Wape salamu.
Wape salamu. Kwanza tunashukuru na nimeitazama Simba jana. Na wakati naitazama nilimpigia simu Luke Ima akaniambia naangalia na mimi.
Ndio ile tuliona, tumeona picha wachezaji wote walikuwa wanafuatilia mechi.
Ile ni darasa la nyuma on how basically backline inaweza kufanya kazi wakati inakwenda ku defend. Kwa hiyo wakati mna attack, je, mnabaki wangapi kwa ajili ya ku defend ili tusipigwe zile counter attack ambazo zimekuwa ni chachu sana ya timu nyingi sana za Tanzania zinacheza mfumo huo kwamba bana wanakwenda watu wangapi, wanabaki wangapi na kwa nini wabaki. Yani vile ni vitu ambavyo vya ndani kwa ajili ya kufundishwa. Kwa hiyo ndio zile picha zinazoendelea. Kwa hiyo lakini baada ya kuzungumza naye akasema nimeiona Simba na nimeona mechi zao zaidi ya 7 8. Akasema anafanyia kazi kuona yale mapungufu ambayo wanayo, ile tension ambayo ipo, lakini hizi mechi kubwa ambazo ndo zinabeba derby ya nchi, kwa sababu when you talk about derby only in East and Central Africa, yenye majigambo, yenye haiba, yenye mvutano wa kweli, ni derby ya kwetu sisi Young Africans na wenzetu.
Yes.
Kwa hiyo inapelekea kutupa sisi himaya ya kuzungumza kile kitu kizuri. Lakini nikiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, unagundua kuna kitu, na ukiangalia kwa teamwork unajua kabisa kwamba rate yetu sisi iko juu kwenye teamwork. Hata Hata nimetazama mechi zetu tano zilizopita na za kwao tano zilizopita. Kama jana kuna makando kando ya mchezo wa jana, ile mpira ambao watu wanasema umetoka, na kweli ukiangalia clear picture ule umetoka, lakini ndo ushachezwa, ndo watu washaweka kambani na matokeo hayabadiliki ujue, na shachukua pointi 3 ujue. Kwa hiyo lazima tukubali kabisa kama tunakwenda kwenye mchezo wetu, insha Allah ikitendeka haki, ikitendeka haki na waamuzi wakachezesha kwa misingi ya haki, mpira tutauona mzuri kupita dabi zote, kwa sababu we young Africans, we have got nothing to lose. Yes.
Utofauti wa Yanga ya msimu uliopita na msimu huu uko wapi?
Uko kwenye kupossess mpira. Yanga iliyopita ilikuwa inabutua. Hii ina possess, na kama juzi kama ulifuatilia mchezo wetu dhidi ya hata namba wa kwanza Alliance, ilifika tuligonga pasi mpaka 39 kwa mara katika bila kuvunjia, yani ile consecutively 30 39.
Ambao
Kwa hiyo Kampat imerudi.
Ile kampa tena imerudi.
Sasa unaanza wana switch upande wa kushoto unarudishwa nyuma, back pass inapigwa inakuja upande wa kulia, wana switch, ana fundi Faisal Salum mtoto kati anatawala. Kwa hiyo wanacheza.
Ah. Ndo ile mlipiga shibobo ile, mlishona shibobo.
Ndio hizo mpaka nani anaitwa Saidi Juma Makapu akaonyesha, mpaka Jafari Muhammad akapiga snake ball.
Makapu.
Kuna mama mmoja Magomeni, ile clip moja kwambia ile inaitwa snake ball, yani mtu anaulalia mpira kwa kupitia kifua. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba kuna utofauti, na utofauti mwingine ni maingizo ya creativeness in the kikosi kwenye squad ya Yanga. Ilivyokuwa ikicheza ilikuwa inabutu mbele, watu wanaanza kucheza mbele, lakini sasa hivi unaona watu wana build from kutoka golini, wanasogea, wanakwenda, wanasogea, wanakwenda mdogo mdogo, inafua. Na kitaalamu goli halitafutwi, goli linakuja automatically kwa kucheza kwa mipango. Umeshanielewa vizuri eh? Na uwe na watu ambao unajua kabisa mtu kama Haruna Hakizima na Niyonzima, unaona kabisa ana uwezo wa kuchukua mpira katikati akasema now let's make it happen, na akafanya likawa na likawa kama vile ambavyo tunatarajia.
Sawa, tupo na Antonio Nugaz, tupo naye hapa sana kwa sababu hapa pia ni nyumbani kama ulikuwa hujui.